Kupitia ukurasa wa Instagram na Insta story ya Harmonize ameweka wazi namna ambavyo wakati yuko na mahusiano alikuwa akipoteza fedha nyingi sana, na mwisho wa siku alikuja kuachwa kama upepo. Na katika Insta story yake aliweza kuchapisha maandiko tofauti, na moja andiko ambalo alichapisha alisema kwamba "Fucking love, I remember the other day my account was 000 for someone happiness. Ulipofika muda wa kuachwa nikaachwa kama upepo. I'm talking about someone you don't know. Make sure huingizi jina la ex wangu yeyote. Sio kila mahusiano yangu unayajua. Stay single, stay rich, stay sex." Hapa kimaanisha kwamba anakumbuka siku zilizopita akaunti yake ilikuwa ina 000 kwa maana kwa furaha ya mtu. Maana yake ni kwamba alitumia fedha zote ambazo alikuwa nazo katika account kwa ajili ya kumfanya mtu fulani kuwa na furaha, lakini mtu huyo alikuja kumwacha kama upepo. Na hapa anasema anamwongelea mtu ambaye humfahamu, na hakikisha hauingizi jina la ex wake yoyote. Hapa ni kama vile alikuwa anaweka limit kutokana na kile ambacho Watanzania wengi na watu wengi na mashabiki wake wanafahamu kwamba alikuwa yupo katika mahusiano na KAJALA, na alionekana kila bata katika maeneo tofauti tofauti na mwanamke wake. Sehemu nyingi sana waliweza kufika, walienda Dubai, ni sehemu nyingi sana ambazo walikuwa wakienjoy every day, route zilikuwa ni za kutosha. So hapa ni kama vile Harmonize analalamika kutokana na kile ambacho kimemtokea siku za nyuma, kwamba akaunti yake ilifikia mahala palikuwa na sifuri tu, hakuna fedha zozote. So yote alifanya kwa ajili ya kuhakikisha mtu ambaye yuko naye anapata furaha, kwa sababu mapenzi, unajua, love is happiness. Kama hakuna happiness in love, there is no any love, unajua. Na kujishtukia kwake akasema kabisa kwamba usiingize jina la ex wake yoyote, kwa sababu anaelewa kwamba watu wanafahamu nini ambacho kilimtokea, na anasisitiza zaidi kwamba stay single, stay rich, kwamba ukiwa single utakuwa tajiri na utakuwa romantic. Lakini pia alishare video ambayo ilikuwa ikionyesha fedha kwenye gari yake, kwenye siti ya gari, na hapa ni kama vile anazidi kuambia mashabiki zake kwamba toka amebaki kwa single, anazidi kupata fedha na fedha zinatulia. Anaona ni bora kukaa na fedha katika gari yake na akazifungia na belt kabisa, kwa sababu kama unavyoona fedha zimekaa kwenye siti na amefunga na mkanda, kuliko kukaa na mtu ambaye inawezekana akawa anazimaliza fedha hizo. Hiki ni kama kijembe hivi anakituma kwa mtu fulani ambaye of course sisi tunamfahamu but hajamtaja jina, lakini wale watu ambao wamepita Kiba watakuwa wanaelewa nini ambacho Harmonize hapa alikuwa anakidedicate kwa mtu gani, au sio? Kwa hiyo Harmonize ameamua kutumia ukurasa wake wa Insta story kuzungumzia namna ambavyo maisha yake yalivyo kwa sasa, lakini pia maisha yake ambavyo yako wakati huo yuko na mtu ambaye always alikuwa akitembea naye kwenye gari. Sita ambayo alikuwa anaitumia mwanamke ambaye alikuwa naye, ndio hiyo siti sasa hivi anaitumia kuweka fedha, au sio? Una mtizamo gani wewe? Weka comment yako hapo, lakini kukumbushe kuendelea kutune on na kustay tuned, lakini zaidi kubonyeza alama subscribe kupata taarifa zaidi kutokea hapa Bongo Digital. Voice of Siraji ni Mr. Hello again.